Tume ya Taifa ya Uchaguzi inazialika taasisi na asasi za kiraia nchini zenye nia ya kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Mbarali na kata 6 za Tanzania bara unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumanne tarehe 19 Septemba mwaka 2023. Kata zinazofanya uchaguzi ni Nala iliyopo halmashauri ya jiji la Dodoma, Mfaranyaki iliyopo halmashauri ya manispaa ya Songea, kata ya Old Moshi Magharibi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Moshi, kata ya Marangu Kitowo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rombo, kata ya Mtyangimbole ya halmashauri ya wilaya ya Madaba na kata ya Mwaniko iliyopo halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Taasisi na asasi za kiraia zenye nia ya kutoa elimu ya mpiga kura zinatakiwa kuwasilisha maombi kuanzia tarehe 5 hadi 12 Agosti mwaka 2023 kupitia barua pepe ya info@nec.go.tz au uchaguzi@nec.go.tz. Barua ya maombi inatakiwa kuainisha mambo yafuatayo kuhusu taasisi au asasi husika: iwe imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania, iwe imefanya kazi nchini kwa kipindi kisichopungua miezi 6 tangu kusajiliwa kwake. Ikiwa taasisi au asasi inahusisha watendaji wa kimataifa, wawili wanapaswa wawe wa Tanzania. Taasisi au asasi husika iwe haijahusishwa na uchochezi au kuvuruga amani, iwe na uzoefu wa kutoa elimu ya mpiga kura na iwe tayari kujigharamia katika kutoa elimu ya mpiga kura. Maombi hayo yanatakiwa kuambatishwa na nakala ya cheti cha usajili na katiba ya taasisi au asasi husika, majina matatu ya viongozi wa juu, anwani kamili ya makazi na namba za simu za ofisi na viongozi wa taasisi au asasi hiyo, na ratiba inayoonyesha tarehe na mahali ambako taasisi au asasi inatarajia kutoa elimu ya mpiga kura katika halmashauri husika. Tume haitahusika na utoaji wa rasilimali fedha au rasilimali nyingine za kuharamia utoaji wa elimu ya mpiga kura kwa taasisi au asasi zitakazopewa kibali. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.